Pongezi sana bodi ya Hekima AMCOS kwa kuwaongoza wenzenu, kwa kushirikiana na wenzenu, kwa kufanya kazi kwa ukaribu na wenzenu. Milioni 19 bonus kwa barua iliyokuja kutoka Alliance One kwa maelekezo yake na mlivyofanya, ninyi ni viongozi wa kuigwa. Niwaombe wanachama tuwaunge mkono sana viongozi wetu. Kama liko jambo, wanaongoza ni binadamu, si malaika. Unaweza ukalisi jambo linafanyika tofauti. Nenda kwa uongozi wako ukawaambie. Maneno ya pembeni ndio yanaua umoja. Vikao baada ya vikao ndio vinaua umoja. Lakini mkiwa wa kweli, bodi itajua kwamba sehemu fulani tuliteleza. Usisubiri kikao hiki kipite mkaanzisha kikao kingine. Iko sio afya kwa chama chetu cha AMCOS hapa. Kwa sitarajii hivyo vikao. Viongozi wetu ni waungwana, ni wasikivu, wanaliongoza hili jukumu la Hekima AMCOS, basi tuwatie moyo, tuwaunge mkono. Lakini niwapongeze sana benki ya NMB kwa kuwajali wakulima, kwa kuendelea kuwajali wakulima, kwa kuwapa mikopo kwa shughuli za kilimo, lakini pia kuwa nasi katika shughuli zenu kama hii ya leo. Niwapongeze sana. Lakini niwapongeze sana bodi ya tumbaku kwa kuendelea kulea na kufanya kazi vizuri na nyie. Lakini niwapongeze kampuni ya Alliance One kwa kuendelea kufanya kazi na nyie.
Chanzo cha vyama kuyumba ni kwamba kinaweza kuwa ni mkulima mwenyewe ama uongozi wa chama cha msingi. Lakini mimi na bodi yangu tumesimama, hatuna tamaa na fedha. Ndio maana kampuni ya Alliance One leo hii imetuletea shilingi milioni 19 kama bonus kwa ajili ya viongozi. Lakini kama viongozi, hasa kama mwenyekiti, nimeona ni vyema tushirikiane pia katika kuitumia hii pesa shilingi milioni 19, ambapo tumenunua pikipiki mbili, tumelipana pesa za mishahara ya malimbikizo. Kwa siri mafanikio kwa viongozi wenzangu ni kwamba tuwe tunashirikisha na tuwe waaminifu, tusionyeshe wenye tamaa ya fedha. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuelekeza nguvu zake kwenye sekta ya kilimo. Amesajili makampuni mengi, na chama changu cha msingi Hekima kipo kampuni ya Alliance One. Kampuni ya Alliance One ni kampuni international. Kwa kweli kampuni ya Alliance One wametulipa fedha kwa wakati. Sisi kama chama cha msingi Hekima tumepata fedha yetu mapema, na chama cha Hekima kimemaliza malipo kuanzia soko la kwanza na sita tarehe 20 mwezi wa 6 tulikuwa tumefunga malipo.
Tuliendelea kufanya biashara na kampuni ya Alliance One na tulipewa uzalishaji wa kilo 210,000. Tumefanikiwa kuzalisha tumbaku kilo 273,003.83 zaidi ya makisio yetu, na tumbaku hizo zilikuwa na thamani ya dola 535,071.13. Pia tumefanikiwa kulipa mkopo wa benki na kulipa wakulima wetu ndani ya mwezi wa 6 kwa 100%. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na uzalishaji wetu kufikia makisio tuliyopewa na kampuni, imetuwezesha kupata cheti cha usajili wa kudumu. Pia tumelipa na kampuni bonus ya usimamizi wa uzalishaji wa tumbaku kiasi cha dola 7,776 sawa na hela za Tanzania milioni 19,051,200.
Cha Hekima AMCOS ni chama ambacho kinachokua kwa haraka. Kwanza kina uongozi ambao kiukweli ni mahiri, viongozi ambao wanakiheshimisha chama hiki cha Hekima, lakini wanakiheshimisha Chama cha Mapinduzi kwa sababu ilani ya uchaguzi inatekelezeka vizuri kwa kuwalipa wakulima kwa 100% na hawana ubabaishaji katika malipo.
Nimevutiwa sana na chama hiki cha Igombe ambacho ni Hekima. Ni chama ambacho kinajua nidhamu ya kumtekelezea mtu mahitaji anayohitaji. Cha kwanza kinachonivutia katika mkulima ni pale unapohitaji kulima, kwanza pembejeo inafika kwa wakati maalum. Tofauti na vyama vingine, mtu unajiandaa kilimo mapema, lakini pembejeo zinachelewa. Alafu pili, kinalipa malipo 100% kwa wakati mwafaka, ambao pesa ile unaipata mapema, unajiandaa kwa ajili ya mambo yako ya kimaendeleo.